Anayo.
Mimi siwezi kupeleka kwa mtu asiokuwa na hela. Hela anayo na kibunda.
Wewe kweli? Maana wewe una tabia moja. Unanichukua vizuri unanipeleka sehemu, basi hiyo sehemu unavoipampu na mambo naenda kuyakuta tofauti. Mimi mbamba sitaki. Kumbuka nina mume wangu na leo amesema achelewe kurudi. Kwa hiyo twende niwahi kurudi sasa hivi.
Juzi umeataka mwenyewe. Nimekwambia ukienda pale kunywa bia mbili, kunywa bia tatu ukajifanya mwamba ukamaliza kreti zima. Unarudi nyumbani pombe zimekunogea, umerudi nyumbani kwako saa 11 asubuhi.
Basi tena tusongee sana hapa tukauweka. Wewe fanya twende.
Sawa, unanipoza vipi?
Si kama kawaida yetu.
Unanipa 15 leo.
Huo uswahili sasa. Kwa hela gani anayetaka kutoa yeye mpaka nikupe 15,000 au mimi napata nini?
Sawa, hiyo 10,000 hamna no.
Kwanza leo famasiana ndakupa 5,000. Alafu 5,000 utakumalizia.
Hiyo miayusho, unaanza mambo sio.
Basi bwana nakubadili.
Mimi natafuta madanga napambana afu unakuja kunizingua.
Vipi, hebu niangalie kwanza.
Tulia sasa hapa, acha mapepe.
Sawa, haina shida.
Gari yake ndio hii.
Kweli.
Ehe. Sasa hapa issue iliyokuwepo kujibebisha, mara umemshika kidevu, mara umemlalia kifuani, sawa? Upo nyonyo, upo titi.
Nakusikia.
Ehe. Sasa acha kwanza mimi nikaongee naye hapa, niweke mambo ya fashion na sawa, afu nirudi nikupe jibu.
Yaani kama najiona, alafu ndo naipanda hiyo gari.
Kwa hiyo nimpange mingapi, shilingi ngapi?
50.
Acha tamaa.
Wewe bwana 50,000 mbona ndogo? Hii gari kama hii anaweza akakosa 50,000 na yeye bwacha ujinga.
Yaani wewe uchukue 50,000 unipe mimi shilingi 10,000, unanichukulia kolo, si ndio? Basi sawa, utaniongeza 5,000.
Wala hata usijali mpenzi wangu. Mimi 5,000 tu nitakuongeza. Fanya fanya basi huko.
Ah, tulia hapo, rudi nyuma sasa.
Sawa, basi sawa.
Tulia.
Haina shida.
So unaniangusha.
Ai, mimi sina hata mbamba.
Bosi, bosi. Bosi. Ah, dakika mbili tu nalala bosi wangu.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Ushafanikiwa?
Ah, ndugu yangu nimefanikiwa, sema kuna mtihani mmoja.
Upi huo?
Wewe si ulisema una laki?
Eh.
Yule dem kakaza anataka 150.
Ah.
Nimwambia laki wewe, kakaza laki na 30, kakaza sema yeye top top anataka 150.
Sasa ndugu yangu mimi si nikwambia kwamba nina laki.
Sasa hapo kwa deal itakuwa deal fed. Yaani hapo imeshindikana.
Ndugu yangu wewe, fanya hivyo mradi niishi. Mwenye gari nimeazima, nikupa hela kina nusu hiyo. Mimi mafuta nitaenda kuweka nini hapa?
Mzee nibembeleza mpaka nimelia, machozi yananitoka. Namwambia huyu jamaa huyu, hii ndo biashara endelevu, chukua 100, show zinazofuata.
Wewe mwambie kwanza wala leo, kesho tena nitahitaji, kesho kutwa tena nitahitaji. Yaani hii ni endelevu hivyo hivyo. Kwa hata atazidi kupata hela nyingi. Wewe mwambie hivyo bwana.
Yaani cha kufanya mzee.
Alafu kama mzuri kama ulivyoniambia, mbona nitamchukua kila siku?
Yaani cha kufanya mimi sina jinsi. Wewe laki yako tu kale sambusa. Dem kakaza.
Sikiza, njoo.
Yaani
Mwanangu wewe unafeli. Hii biashara wewe hujaianza jana wala juzi, si ushanielewa?
naelewa sana.
Tushafanya biashara nyingi. Wewe ongea naye vizuri, mchekeche.
Huyu ni mchekeche, si ndio?
Wewe kwa mshamba mshamba naye mwanangu.
Ngoja nijaribu kwa mara ya mwisho.
Poa, changamka basi chapu.
Sawa.
Chapu basi.
Ah! Biashara ya leo ngumu.
Ugumu wake nini tena jamani?
Jamaa amekaza kinyama.
Amekaza vipi tena?
Anasema eti ana 25,000. Sasa nikafikiria hapo mimi ningechukua shilingi 10,000 wewe kila 15, ila nikaona hailipi.
Mwenzangu, hebu mwambie basi aongeze hata 5,000.
Yaani amekaza.
Basi bwana, kama ameshindwa hivyo, cha msingi hapa mimi nachokiona tuondoke, tunapoteza muda. Mimi nina mume wangu na familia yangu.
Ngoja nikwambie kitu. Hizi riziki ndogo ndogo sio za kuzipoteza.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nikubali 25,000?
Tuchukue 25 hiyo.
Yaani mimi nipate 15,000 au upate 10,000?
Basi sawa, mimi nitakupa 20 katika 5,000 yangu. Mimi nitachukua hiyo 5,000.
Wewe mimi hapana, mimi kazi ya leo naona ngumu tu. Mwenyewe kwanza ninapojiona tu basi. Mimi naona biashara yenyewe ishaingia kama mchanga, imeingia kwenye vitumbua, haviwezi kuzika tena.
Yaani nisikilize. Acha tamaa za ajabu.
Mimi narudi zangu nyumbani vizuri tu.
Sikia, basi mimi nitatoa hiyo laki na nusu. Tumalize biashara.
Wewe umefuata nini sasa huko?
Nimeona muda unazidi kwenda afu mimi nawahi.
Wewe ndo dalali mimi?
Dada, si unataka 150?
Ongea na mimi. Huyu aeleweki, ongea na mimi. Sikia, njoo kwanza tuongee.
Kaka samahani kwanza. Mimi kuna kitu kimoja sijakielewa hapa.
Na huwezi kuelewa.
Sikia nikwambie, wewe si unataka 150?
Kwani vipi?
Hebu tulia. Wewe mimi si ndo nimekuunganisha kwa huyu?
Sawa, mimi nimeona muda unazidi kwenda, mambo yanakuwa mengi. Dada, mimi nitakupa hiyo laki na nusu au nikupe sasa hivi hapa?
Hebu tulia basi mwamba, laki na nusu.
Hebu subiri basi. Wewe unajua wewe mbabaifu hata kama simjui.
Wewe unamjua huyu?
Kaka twende.
Kwani kuna shida gani?
Uende wapi?
Niende wapi? Kwa tunaenda wapi? Twende Nikunyoshe, sikupi shilingi 10. Twende kaka.
Hebu bro, nisikilize basi. Hivi vitu vingine kuwa makini. Yule demu ana ukimwi cha kwanza. Ushanisoma? Ana ukimwi huyo.
Mbona ghafla ndugu yangu?
Twende, una lolote, una lolote.
Ana ukimwi. Na namwambia mumeo.
Mwambie mimi siogopi.
Utaona. Ah, tunaenda wote, subiri. Roya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.